Kikundi cha vijana wa kijiji cha Iwungilo wameiomba serikali kupitia halmashauri ya mji wa Njombe kuwasaidia mkopo wa pikipiki ambazo zimekuwa mkombozi kwa wakazi wa kijiji hicho kutokana na changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara, hususan kwenye kusafirisha mazao kutoka shambani. Wakizungumza na Kurasa, wamesema wametambua fursa iliyopo kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara kijijini hapo, hususan mashambani, huku njia pekee inayotegemewa ni usafiri wa pikipiki ambazo hutumiwa kusafirisha mazao kutoka shambani na kuyawaisha sokoni kabla hayajaharibika.
Lengo tuwawahishie hao wakulima wa Iwungilo ili kwa haraka haraka viazi vifike sokoni visiharibike.
Viazi ukilima kwa wakati, ukipiga dawa vizuri, viazi unatoa. Kwa mfano kama saizi kiroba 60,000. Kwa katika kiroba 60,000 unakuja unachimba, unatoa hela ya mchimbaji 2,000. Unatoa hela ya boda 2,500 au 3,500 kulingana na umbali palipo. Mnakadiliana. Kwa hiyo tunaona kwetu ina katika 60,000 unaweza kukuta unabakiwa na 54,000.
Mwenyekiti wa kijiji amekiri kutambua jitihada za vijana hao wanaopambana kujitafutia riziki kwa njia halali na namna ambavyo wamekuwa msaada mkubwa kwa wakulima.
Vijana kwa kweli ushawishi wao ni mzuri, kwa sababu kwanza kijana anapojitambua kuwa mimi nilipo nitakuwa nihangaike niweze kupata ajira ya kujitegemea, nipate riziki la kujitegemea, ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kapelekea kupunguza wimbi la vijana wazurulaji, pia kupunguza wimbi la vijana wizi.